Tarehe 27 ya mwezi wa 10 ya kila mwaka ni siku ambayo mwanadada na mwigizaji wa filamu nchini Tanzania Aunty Ezekiel husherehekea siku yake ya kuzaliwa, ambapo leo bwana mastaa mbalimbali wamejitokeza kumuishi happy birthday, maana ni siku yake ya kuzaliwa, huku tukiwa tunafahamu kwamba Aunty Ezekiel bwana ni mama kijacho. Sasa kitu ambacho kimemeki headline kwenye mitandao ya kijamii ni kitendo cha msanii mwenzake Wema Isaac Sepetu, bwana Sepenga, kuonekana kwamba na yeye leo kamposti kupitia page yake ya Instagram, alafu akamuishi happy birthday kama kawaida, kitu ambacho kimewaacha watu wengi midomo wazi, maana walitegemea kabisa kwamba Wema Sepetu kwa namna yote ile asingeweza kumposti Aunty Ezekiel au kumuishi happy birthday kutokana na ugomvi ambao ulikuwepo baina yao siku za hivi karibuni. Nakumbuka kwamba Wema Sepetu bwana na Aunty Ezekiel walikuwa ni marafiki, wa kipindi kirefu sana, na kipindi cha nyuma hapo nakumbuka kwamba Wema aliweza kumzawadia gari na stuff like that, kwa biashara ya duka. Kwa walikuwa ni watu ambao wanasapotiana sana, lakini katikati hapa alitokea jini mkatakamba na tukashindwa kujua chanzo ni nini, huku za chini za carpet zikisema kwamba watoto hawa bana waligombania bwana, au sio? Sasa ni story ambazo zilikuwa kubwa, lakini ilionekana wazi kabisa kwamba tayari Wema Sepetu na Aunty Ezekiel wamekorofishana, hawapatani tena, ambapo Wema Sepetu alikuwa akiposti posti nyingi kuonesha kwamba ni kama hakubali tena masuala ya marafiki. Kuna kipindi fulani aliweza kuposti kwamba marafiki wengi wanafiki and stuff like that. Kwa hiyo watu wengi kabisa wakajua kwamba sasa hivi Aunty Ezekiel pamoja na Wema Sepetu ni maji na mafuta, kwa maana hawapikiki chungu kimoja. Lakini kitu cha kusajabisha ni kwamba leo bwana Wema Isaac Sepetu ameposti picha inayomuonyesha Aunty Ezekiel akiwa na kitumbo chake. Tunafahamu kabisa kwamba Aunty Ezekiel ni mama kijacho, na siku za hivi karibuni tunategemea kwamba atajifungua mtoto wake wa pili, ukiachia mbali Kuki ambaye ni mtoto wake wa kwanza. Sasa Wema Sepetu hapo bwana kaambatanisha na caption iliyokuwa inasema happy birthday to you my baby love, my best friend, I love you unconditionally no matter what. Ilipangwa tu iwe hivyo, akiwa anamaanisha kwamba anamtakia siku ya kuzaliwa mpenzi wake, rafiki yake sana. Na akaendelea kusema kwamba anampenda, yani ile kwamba na tunachukua ule msemo wa Lazaro Nyalando kwamba anampenda upeo yani anampenda upeo, yani haina kikomo, yani anampenda bila kikomo wala bila kujizuia kabisa, haijalishi ni kitu gani. Lakini yeye akaendelea na kusema kwamba ilipangwa tu hivyo, alafu akiweka emoji za kucheka. Ilipangwa nini we hivyo? Ndo watu wakaanza kusema pengine ile hali ya kutokuelewana na kuvurugana ilipangwa tu hivyo, lakini kiuhalisia yeye Wema Isaac Sepetu anampenda sana Aunty Ezekiel. Sasa comment bwana zikawa nyingi, huku mashabiki ambao wale mashabiki wa Wema kuonekana kumsupport, mashabiki wa Aunt wakaonekana kumkandia na stuff like that, lakini kila mmoja alitoa maoni yake. Lakini wewe pia mpenzi mtazamaji wa Bongo Live TV, wakati ukiendelea kusikia story hii mpaka mwisho, unaweza ukatoa maoni yako hapo chini ili kusudi wahusika waweze kuyapata na mimi pia naweza kupita nayo kwenye post inayofuata, au sio? Sasa hapa mmoja huyu aliandika akasema kwa caption hiyo, Wema Sepetu haki vile unatamani kabisa kumwambia Aunty Ezekiel tubadilishane, niazime tumbo lako niringishie Insta, na mimi nikuazime miguu yangu na wewe uringishie Insta. Bwana, ni kitu ambacho kina utani ndani yake, lakini pia ni kama vile kina ujumbe ndani yake, maana inafahamika kwamba mwanadada Isaac Wema Sepetu bana amekuwa akinukuliwa mara kadhaa kwamba anatamani sana yeye kupata mtoto, lakini amekuwa akijitahidi kufanya hivyo na mara kadhaa imekuwa ikishindikana. Sasa watu mashabiki hapa mitafsiri kama ni kama anaona gere hivi, yani anatamani angekuwa yeye. Sasa jokes ni nyingi, na miongoni mwa jokes ambayo ipo huyu hapa, yeye ameandika akasema kwamba tatizo wewe Wema unawapa wanaume wadaa wanaokula chipsi, hebu jaribu uone wa huku mkoani mwezi mmoja tu na wewe unaposti tumbo. Bwana, hayo sio maoni yangu jamani, ni maoni ya mashabiki ambao wao wanasema hebu testi wa mikoani bwana uone kama na wewe upati ujauzito au unao nani hao ni wadaa, yani ni wala chipsi. Kwa hiyo hebu jaribu huku. Haya jamani, sema maneno Yangu, bali maneno ya mashabiki ambao wanajaribu kumpa jokes au just utani, lakini inaonekana kama vile wapo wengi wamekomalia kwenye pointi hiyo. Na bwana huyo hapo mwingine anasema huyu Wema bana ana shida sana mtoto, ila anapenda wanaume wenye hela huku chakula chao ni chips na mayai ya kisasa. Mimi nakula dona na maharage na mboga za majani. Namuomba Wema nitafute, nitampa kile anachokitaka. Bwana jamani, sio maneno yangu, ni maneno ya mashabiki ambao wanaonekana kama wameguswa na hicho alichokiposti Wema na wanatamani kumsaidia kwamba na yeye aweze kuitwa mama. Bwana, hebu Wema, hebu fanya hivyo. Hebu fuata ushauri ambao wanatoa hao wadau. Wanaitwa siku hizi ni wakurungwa, wakurungwa wanatoa ushauri huo. Lakini all in all, kitu ambacho watu wengi wamekipongeza zaidi ni kitu ambacho amekifanya Wema Isaac Sepetu kuonyesha kwamba tayari washakuwa watu wazima, na yeye na Aunty Ezekiel ni watu ambao wapo kwenye game hii ya filamu kwa kipindi kirefu sana, toka miaka mingi jamani. Enzi hizo za marehemu Steven Kanumba alipokuwa kitrendi, aliwaibua watu hawa na wote pia waliweza kushiriki mashindano ya Miss Tanzania. Tunakumbuka kwamba Wema Isaac Sepetu ni Miss ambaye alishinda taji la Miss Tanzania mwaka 2006, lakini pia Aunty Ezekiel aliwahi kuingia top 3 na akawa mshindi wa Miss Tanzania, mshindi wa tatu. Kwa hiyo ni watu ambao wana historia ndefu katika tasnia hii ya maana ya kwamba ya kuwa watu maarufu na filamu. Kwa hiyo haina sababu ya wao kuendelea kuwa na vinyongo na migogoro ya hapa na pale ambayo kimsingi inaweza kusuhulishika. Kwa hiyo kitu hiki alichokifanya Wema ni kitu ambacho kimepongezwa na watu wengi sana, kwamba sasa hivi Wema sasa kashafikia level fulani ya maturity ya kuwa mtu mzima. Haya masuala ya kuendelea kuwekeana vinyongo hata kama mtoto wa kike, lakini hayana maana. Maana kikubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba tasnia hii inafika mbali zaidi, ambapo wote kila mmoja kwa upande wake tunaona anajitahidi zaidi kudhibitisha kwamba kinachokifanya kipo sahihi na anaweza kufanya bora zaidi ya hapo. Tumeshuhudia Wema Isaac Sepetu sasa hivi yupo na tamthilia yake ya Karma ambayo inarushwa kupitia DSTV na inaonekana, lakini pia na kipindi chake cha Cook with Wema Isaac Sepetu ambacho kinapatikana kupitia Wema app na stuff like that. Ni vitu ambavyo vinaonekana kabisa kwamba bado anafanya kwa ajili ya jamii kuendelea kujifunza kutoka kwake. Kwa hiyo kama yeye ni mtu ambaye anaamini katika kusamehe, ni jambo ambalo anapaswa kulifanya kusudi watu wajifunze, na hata kama kukiwa kuna vitu ambavyo walikosana kwa sasa hivi havina haja wala tija kwenda kufanya hivyo, badala yake inatakiwa ungane na kusababisha gurudumu hili la sanaa ya mziki filamu kusonga mbele. Bwana hayo ni maoni ya mashabiki, lakini wewe pia mpenzi mtazamaji wa Bongo Live TV, mimi na maoni yako, au sio? Sasa hebu dropisha comment yako hapo chini, lakini pia kabla hujaondoka, hebu gonga like, na kama ni mara yako ya kwanza kutembelea Bongo Live TV, hebu bonyeza hiyo alama ya maandishi mekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe, kisha baada ya kuibonyeza itatokea alama ya kengele. Hebu nayo bonyeze mara moja, halafu turn on all notifications, na kwa kufanya hivyo utakuwa tayari kabisa umejiunga na familia ya Bongo Live TV na kuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata update kila tunapokupostia video yetu mpya. Bwana hii ni Bongo Live TV na mimi ni Avogadro. Mpaka wakati mwingine, chao.